Nianze kwa kusema itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ndio mwanzo wa safari yetu ya Twenzetu Kileleni. Safari hii washiriki wote wako imara na kauli mbiu tunasema tuendeleze utalii wa ndani kupitia programu yetu ambayo Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan alituzindulia programu yetu ya Royal Tour. Kwa hiyo tunasema tuendeleze utalii wa ndani na uchumi. Kwa heshima na taadhima nimshukuru sana Amiri Jeshi Mkuu Daktari Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Kupitia rais wetu mpendwa Amiri Jeshi Mkuu, leo tunazindua rasmi safari hii ya Twenzetu Kileleni, na timu hii iliyoko hapa itafika kileleni ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu. Baada ya haya machache, sasa kwa mujibu wa itifaki na kwa mamlaka niliyopewa, ninamkabidhi rasmi kiongozi wa msafara Brigedia Jenerali ambaye ataongoza msafara huu Salum, ambaye sasa nakwenda kumkabidhi bendera hii ili afikishe timu hii salama na atuwekee bendera hii pale kileleni. Asanteni sana, Twenzetu Kileleni. Kila la heri. Kila la heri.
Naam, ni rasmi sasa safari ya kuanza kuelekea kunako kilele cha mlima Kilimanjaro mita 5895 ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 61 ya uhuru imekwisha kabidhiwa rasmi hapa bendera kwa kiongozi wa msafara huu ambaye anatokea katika jeshi la wananchi wa JWTZ. Msafara huu umeanza safari siku ya leo ambapo siku ya tarehe 9 wataitwisha bendera juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Upandaji mlima huu sasa ni mfululizo wa sehemu ya Watanzania kujumuika pamoja kama sehemu ya kuadhimisha miaka kadhaa ya uhuru, ambapo kwa mwaka jana pia ilifanyika na mwaka huu ni miaka 61 ya uhuru, ambapo zaidi ya Watanzania 200 wanapanda mlima Kilimanjaro kama sehemu ya kuadhimisha miaka 61 ya uhuru, lakini pia kama sehemu ya kukuza utalii wa ndani.
Kwa hiyo niwape pongezi nyingi kwa uzalendo na uthubutu wote ambao leo hii mnapanda mlima Kilimanjaro. Nawapa pongezi nyingi kwa tukio hili muhimu. Lakini vile vile niwatakie heri wote mfanikiwe kufika nikiwa pamoja na mimi kwenye kilele cha uhuru wa mlima huu maarufu duniani. Na tutakapokuwa tumefika na CV inaongezeka. Yaani ukishuka tu wewe nenda ka edit CV yako. Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Ukiuheshimu huu mlima utakuheshimu. Ukijifanya wewe ni mwamba, unarudi baada ya masaa machache tu. Kwa hiyo uheshimu mlima na mlima utakuheshimu. Pole pole, mdogo mdogo. Tumeboresha mambo mengi sana, malazi tumeboresha, vyoo tumeboresha, mambo ya chakula, mawasiliano. Sasa hivi mnaweza mkawasiliana mkiwa huko, kasoro mnapokwenda mbali zaidi. Uokoaji, nafikiri nimekuta hapa na watu wa insurance yao wanasema, na huko mtakuta ziko helipads. Tumeboresha sana na barabara za uokoaji na vyeti. Vyeti vilikuwa vikitolewa vya kawaida, sasa hivi nafikiri mtaposhuka tu mnapata vyeti rasmi. Mjitahidi kufika huko.
Zetu, wenzetu, wenzetu, tumerisishwa, tumerisishwa, tumerisishwa. Asanteni sana.